Wewe peleka tu, kwa sababu napenda maendeleo. Maendeleo kwanza.
Na mabomba.
Jehu Igalula.
Nino Magufuli.
Igalula oye! Shagilia Igalula. Shagilia maendeleo. Asanteni sana, Mungu akawabariki sana na washukuru sana. Ndugu zangu wa Kigwa, kwanza nafurahi sana kwa makaribisho haya makubwa. Ni mara chache sana asubuhi saa 2 unakuta watu wamejaa hivi, na huu ni ushahidi wa kweli, kwa sababu mambo yetu na kampeni zetu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunakifanya live. Ninajua wenzetu kule wao wanajua kuchakata, wakiwa wanazungumzia sehemu fulani wanatoa picha za miaka ya zamani kusudi waonyeshe watu wamejaza, waje wajionee kwenye kampeni za CCM watu wanavyofumika. Hongereni sana watu wa Kigwa kwa mapokezi haya asubuhi hii. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, jimbo la Igalula, historia ya jimbo hili inajulikana. Ninyi wananchi ni mashahidi, ni mashahidi tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ni mashahidi alivyokuja Mzee Mwinyi miaka yake 10. Ninyi pia ni mashahidi wakati wa Mzee Mkapa. Ninyi pia ni mashahidi wakati wa Mzee Kikwete katika miaka yake 10. Lakini pia ninyi ni mashahidi katika kipindi cha miaka yangu 5 niliyoifanya pamoja na waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi mliowateua. Nataka niwathibitishie, tumejipanga kupasua maendeleo na tunayapasua kwa nguvu kubwa. Hapa mimi nimeshawahi kufanya mkutano miaka ya nyuma, hata hili barabara wakati ule halikuwepo. Nasema uongo ndugu zangu? Wananchi wa hapa wananiambia sisi tunahitaji barabara tu la lami. Ukilimaliza hili barabara umeshakuwa wa maisha. Lakini kumbe changamoto bado zipo, kwa sababu changamoto sio barabara tu. Na ninakumbuka wakati tunapita hapa, tulipita na yule jamaa yule pale, nikapewa na asali kule mbele, tura kule, nikapewa madumu mawili, na ile asali ilikuwa nzuri. Asali ya huku nzuri, alo ya huku ni asali original, na ukiinywa kweli unajua umekunywa asali. Kwa hiyo sishangai ninyi hapa mnavyoongezeka na mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu ni kazi ya asali. Asali oye! Ndugu zangu wana Igalula, nataka niwaeleze ukweli. Maendeleo ya taifa lolote ni lazima yaendane na mipango mizuri. Msipotengeneza mipango, nchi yoyote haiwezi kaendelea. Bila mipango mizuri, nchi yoyote haiwezi kaleta maendeleo kwa wananchi wake. Mnafahamu wakati baba wa taifa analipigania taifa hili na tukaja tukapata uhuru mwaka 61, Tanzania hatukumwaga damu. Ni kwa sababu ya mipango mizuri iliyowekwa na baba wa taifa. Baba wa taifa akaliweka taifa hili kama taifa moja, kwamba hakuna kubaguana kwa sababu ya dini. Hata ninyi hapa mbaguane, kuna dini nyingi tu hapa. Hakuna kubaguana kwa sababu ya makabila, lakini hakuna kubaguana kwa sababu ya upande fulani au upande fulani. Hii ndiyo mbinu na mkakati mzuri uliotumiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere wa kuliweka taifa hili liwe taifa moja. Na ndiyo maana tangu mwaka 61 mpaka leo, miaka mingi imepita, Tanzania hatujawahi kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tanzania tunajiona kama ndugu.
Na tumeunganishwa ndani ya lugha moja ya Kiswahili. Pamoja na kwamba Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Hii ni kazi kubwa ya kulijenga taifa hili iliyofanywa na waasisi wetu. Baada ya Mwalimu Nyerere kumaliza muda wake, alikuja Mzee Mwinyi, naye alifanya hivyo hivyo. Aliendelea kujenga umoja wa Watanzania. Aliendelea kusimamia ukweli na aliendelea kuzingatia usalama wa taifa hili. Mwacheni tu, mwache, mwache, mwache. Mwache aeleze tu, hamna tatizo. Anayoeleza haya yana faida yake. Na masamba nako kakabya kigari homa haya. Mwacheni, mwacheni hapo hapo, mwacheni tu. Muweke hapo karibu karibu hapo. Inawezekana na swala zuri la kutueleza. Mumwache tu. Mumwache akae hapo asikilize jamani. Kuongoza, unaongoza watu wote. Kwa hiyo mwacheni naye apate burudani kidogo. Anaitwa nani bana huyo? Mwache tu akae hapo, msimtoe kwenye mkutano, sisi tutamaliza mkutano wetu. Mwache akae hapo jirani. Ndio mmoja tunaozungumza. Mwinyi alipokuja aliendelea kusimamia hili umoja wa taifa hili la Tanzania. Aliendelea kuzingatia usalama na ulinzi wa taifa hili. Mali yote tuliyokuwa tunaipata tunaigawana kama taifa moja. Mkapa alikuja hivyo hivyo, akaanzisha na mradi wa maji kwenda Shinyanga, na mimi nimekuja kumalizia mradi wa maji mpaka Tabora, na baadaye nitaleta na kwenye jimbo hili hapa na maeneo mengine. Lakini haya yote ni katika umoja wa taifa letu. Ninyi wenyewe mmesikia, na hili sizungumzi kwa uongo. Mmesikia sera za wenzetu. Wanasema siku wakipata madaraka nchi wanaigawanya vipande vipande, inagawanywa vipande vipande vinavyoitwa majimbo. Kwa hiyo kila sehemu linakatwa jimbo, kila sehemu linakatwa jimbo, kila sehemu linakatwa jimbo. Nchi ya Tanzania inaweza ikawa hata na majimbo matano au kadhaa. Yale majimbo maana yake nini? Kila jimbo litakuwa na utawala wake, litakuwa na serikali yake, litakuwa na bajeti yake, litakuwa na matumizi yake. Sasa jiulize, nchi hii kila sehemu ina utajiri wa aina yake, na kuna maeneo ambayo ni masikini sana. Yakishakatwa hayo majimbo yaanze kujiendesha yenyewe, tunaenda wapi? Hapa tunajenga barabara hii ya kutoka Chaya kuja Nyaua, kilomita 85. Kandarasi yupo na zimebaki kama kilomita 20. Pesa zinazotumika pale ni bilioni 117. Bilioni 117. Na hizi fedha zimetolewa na Tanzania yote. Ingekuwa jimbo, mungezipata wapi bilioni 117? Maana yake yapo majimbo yatakaa maskini mpaka milele. Tunaingia kwenye siasa za kugawanywa. Na ukishakuwa na jimbo hilo, maana yake hata mkuu wa jimbo hilo lazima awe kabila la eneo hilo. Inawezekana lazima awe na dini fulani. Tunarudi mahali pa utumwa. Na hizi ni kitu kibaya duniani. Ninyi mnafahamu historia. Hata wakoloni walipotaka kututawala vizuri, walitutengenezea manchi na majimbo na maeneo, na walitutawala sawa sawa. Sasa leo mtu msomi wanaenda wanahubiri katika ilani yao kwamba wanataka watuweke sasa kwenye majimbo.
Wanataka kukataa na kuvunja ile misingi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyesema taifa hili ni taifa moja, na mara zote umoja ni nguvu. Na ndiyo maana baba wa taifa pamoja na mzee Karume wakaunganisha mataifa haya mawili, likazaliwa taifa la Tanzania. Leo tunataka kugawanywa. Ninawaomba Wanaigarula, ninawaomba Watanzania, tukatae mbinu hizi ambazo zinatupeleka mahali pabaya. Mataifa yaliyounda majimbo hayako salama. Sitaki kutoa mfano kwa sababu mpaka leo bado ni rais, lakini mnafahamu baadhi ya nchi zilipigana kwa sababu ya majimbo. Nchi moja huko magharibi, sitaki kuitaja, jimbo moja lilitaka kujitenga likidai lenyewe ni tajiri mno kuliko majimbo mengine, vikaanza vita. Nasema uongo? Swala la majimbo, ndugu zangu, hata kama mimi hamnihitaji kuwa rais, lakini hilo kamwe msilikubali. Tunaenda kwenye utumwa. Igalula oye! Sasa ukishaona tu sera zinazoelekea kuligawa taifa hili, mjue ni sera mfilisi,
Kabisa kabisa,
mjue ni sera ambazo hazijengi taifa, mjue ni sera ambazo hazileti umoja wa taifa hili.
wamechanga
Ninawaomba Wanaigalula na Watanzania wote tupige vita kwa nguvu zetu zote, tuzikatae sera hizi za kibaguzi. Na njia moja ya kukataa ni tarehe 28 mwezi wa 10, ni kuwanyima kura wabaguzi hao wanaotupeleka mahali pabaya. Igalula oye! Igalula oye! Lakini pia nimesoma kwenye ilani yao. Unajua ilani yetu ina kurasa 303. Nimesoma kwenye ukurasa nafikiri wa 85 na 84. Wanazungumzia juu ya sekta ya madini. Wanazungumza watayachukua yale madini wanayaweka rahani. Watayaweka rahani kama dhamana. Ngoja niwasomee kabisa wanavyosema. Au mnaonaje jamani? Na muwe langu.
wakaweke rehani wake zao,
Wanazungumza watahakikisha madini yanatumika kama dhamana ya mtaji kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na mambo mengine.
tulishatoka huko
Alafu hawa watu jamani, yaani uchukue madini yote ya Tanzania uyaweke kama dhamana, maana yake umeshauza nchi. Unayempa huyo kwa ajili ya dhamana ni nani? Sisi Tanzania tunapigania madini haya yawanufaishe Watanzania wote, wawe wachimbaji wadogo wadogo, wawe wachimbaji wakubwa wakubwa. Na ndiyo maana tuligoma wakati wa Barrick mpaka tukaingia nao mkataba na faida tugawane nusu kwa nusu. Leo mtu ana mpango wa kuweka dhamana ya madini yetu, awakabidhi wa huko wapewe dhamana, ni utumwa mwingine. Leo wataweka dhamana ya madini, kesho wataweka dhamana ya wanyama wetu porini, kesho kutwa tutawekwa sisi watu wenyewe dhamana.
mwisho watu
Ni lazima ndugu zangu tujifunze, tuangalie tunakopelekwa. Kasomeni ilani yao, nafikiri ni ukurasa wa 84 na 85. Ninayasema haya ndugu zangu Ili muweze kuchambua mchele na pumba. Tutaingia mkenge. Ninaomba sana ndugu zangu wa Igalula na Watanzania, na ndio maana nimetumia muda mrefu hapa. Lazima tuchambue vizuri. Sisi tumeishi katika kipindi chote hiki tangu baba wa taifa tukiwa na misingi yetu ya demokrasia na ya umoja, makabila yote, dini zote. Sasa inakuja muwekwe dhamana.
Hii agocha.
Dhamana maana yake ni kuwekwa kitu lahani. Ni kama enzi za utumwa, watu walikuwa wanawekwa rahani, wanatumika kama bidhaa, tunakwenda kuuzwa huko Ulaya. Watumwa hawakuuzwa Tanzania. Sasa hawa wameingiziwa mikakati ya kiajabu ya kuja kuiharibu nchi. Na ninawaambia Tanzania hii ni tajiri, tajiri, na ndiyo maana kila mmoja anaitamani, na ndiyo maana hizi barabara tunatengeneza wenyewe, tunanunua ndege wenyewe. Sasa hii Tabora tunataka tuiweke iwe junction ya maendeleo, na ndiyo maana barabara hii ya kwenda Dar es Salaam tunaipasua. Utaenda Dar es Salaam, utaenda Nairobi, utaenda Arusha kwa kupita hapa. Ndiyo maana barabara ya kutoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359 zote zina makandarasi kwa ajili ya lami. Ninyi nendeni mkaangalie. Na ndiyo maana tumeweka bilioni 567 tuiunganishe Tabora na Kigoma mpaka kusini mwa Sudani kwa kupitia Kampala, Uganda. Unaweza ukaondoka na hii barabara ukaenda mpaka Cairo kwa kupitia Sudani. Unaweza ukaenda na hii barabara ukaenda mpaka huko Gweregashirira. Unaweza ukaondoka na barabara hii ukapita Mpanda, mkoa wa Katavi, ukaenda Sumbawanga, ukaenda Tunduma, ukaenda Zambia, ukaenda Zimbabwe, ukaenda Afrika ya Kusini. Hii ndiyo njia pekee ya kuitengeneza nchi safi, na hili ndiyo lengo letu, ndugu zangu wana Tabora, ndugu zangu wana Igalula. Tunataka tuanze maisha mapya ya kutengeneza nchi mpya, na ndiyo maana tunasambaza umeme. Mmenieleza hapa mgombea ubunge kwamba vijiji 46 havijapata umeme. Ninakuahidi mgombea ubunge, unaitwa Sebastian, si ndio? Venanti, huu umeme tutamaliza. Na mimi ahadi zangu huwa sio za uongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9,700 umeme. Tulikuta vijiji 2018, 9,700 tumevipelekea umeme. Hatuwezi tukashindwa vijiji 46 vya Venance. Tena kijana mnyenyekevu, mpole, safi kabisa. Najua kuna changamoto ya maji, kuna hivyo vijiji, kuna hospitali, hayo mtuachie. Na ndiyo maana tuliona tutengeneze hata barabara ya kufikisha vizuri madawa. Tukaanza kupanua uwanja wa ndege wa Tabora ili madawa yafike. Tukafungua mbuga za wanyama katika mkoa huu wa Tabora, Ugara. Wengine wanasema ndege hazina faida, ukimleta mtalii utamleta na bodaboda. Igalula oye! Ni lazima aje na ndege. Ukitaka kusafirisha asali yako, mmefungua biashara ya kimataifa kupeleka mpaka Saudi Arabia, kupeleka mpaka Marekani, utapeleka hiyo asali kwa bodaboda? Igalula oye! Tumeshika njia nzuri ya maendeleo.
Na uchumi sasa ndio unavyoenda, na ndio maana nchi hii imetoka kwenye soko la uchumi wa chini wa maskini, leo tuko kwenye uchumi wa kati. Na ndiyo maana mambo yetu sasa tunayafanya wenyewe bila kutegemea fedha zao. Na hili linawashangaza. Tanzania inanunua ndege 11. Mwaka huu tunanunua ndege zingine 5. Tanzania inatengeneza reli ya umeme. Walianza kufikiria kwamba tukitengeneza reli ya umeme, umeme utaisha kwa sababu saa nyingine ni wa kukatika katika. Tunatengeneza bwawa la Nyerere lenye megawatts 2115. Umeme utakuwa wa kutosha, mwingine tutauza nchi za jirani. Igalula oi! Kwa hiyo mipango hii yote iko kwenye ilani ya uchaguzi na ni mipango na mikakati mizuri. Ndugu zangu wana Igalula, nimeona nitamke haya yote. Igalula kwa Kisukuma na Kinyamwezi maana yake panapogeuka. Tugaruke roro Igalula gete igaruke gete vizuri. Namalizia kwenye michakato yetu ya CCM, waligombea wana CCM wengi. Ni chama pekee cha Mapinduzi ambacho huwa kina michakato ya kidemokrasia. Wengine wanaota demokrasia, wengine anafika mahali anamwambia na wewe kagombee hapa, na wewe kagombee hapa, na wewe kagombee hapa, kama viazi unavipanga kwenye chungu. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tuna mikakati yetu. Hata wakitaka kugombea mabalozi wanapigiwaga kura. Hata kama ni mwenyekiti wa kijiji atapigiwa kura. Hata kama ni mwenyekiti wa kata anapigiwa kura. Hata kama ni diwani anapigiwa kura. Hata kama ni mbunge anapigiwa kura. Hata kama ni rais anapigiwa kura. Mimi wakati nagombea tulikuwa watu 42. Tulipomaliza mchakato sisi wote tukawa kitu kimoja. Na ndiyo maana mmemuona mtoto wa Mama Ntimizi yuko hapa anapigia kampeni Chama cha Mapinduzi. Huwa tunaachiana pia nafasi, na ukishaachiana unakuwa mshauri. Lakini pia hata mavyeo mbona mengi tu. Mmenielewa ndugu zangu? Tunaachiana nafasi, na ndiyo maana Nyerere alimwachia Mwinyi, Mwinyi akamwachia Mkapa, Mkapa akamwachia Kikwete, Kikwete akaniachia mimi. Hamwezi mkanuniana. Hata hao waliogombea leo unaweza ukashindwa, miaka mitano mingine inakimbia haraka, utaomba tena, wakikubalia mambo yanaenda. Na ndio maana mimi nawashukuru Igalula na Tabora kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa mlionao. Ninakushukuru Ntimizi, na washukuru na wagombea wengine. Najua mligombea wengi hapa na wengine mko hapa, mmetulia safi. Lengo ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Igalula oye! Igalula oye! Ndugu zangu, nimetumia muda mrefu kwa sababu nawapenda. Nataka niwaombe. Na hii Igalula hata nani alikuwa hapa, Athumani alikuwa mbunge wa hapa, wala hajachukia, yupo. Injinia huyu alikuwa mbunge, mwangalieni, akamaliza muda wake, akaja nani? Musa. Musa amemaliza muda wake, anakuja Venance. Venance naye atamaliza muda wake, atakuja mwingine. Igalula oye! Hata kwenye udiwani hivyo hivyo. Ninawashukuru kwa upendo mlionao. Kwa hiyo kwenye jimbo hili la Igalula mniletee Venance na mniletee madiwani wote wa Igalula. Kwenye jimbo lile lingine mniletee Almasi. Nataka Tabora tuichafue iwe CCM kama kawaida yake. Nisije nikawa nakuja hapa napata kinyongo.
Nitaumia mno, nitasikitika mno, kwa sababu Tabora haijawahi kuwa chama cha upinzani na mwenyekiti wetu yuko hapa. Ninawaomba ndugu zangu wa hapa mliosimama, nimeamua kutumia muda mrefu kwa sababu ninajua haya ninayoyazungumza yanaenda mbali. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukawaonyeshe hawa wenye viherehere kwamba CCM ni imara, kwamba CCM ipo na kwamba taifa hili litaendelea kusimama kama lilivyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Hatukubali kugawanywa kwenye majimbo, hatukubali rasilimali zetu zikawekwa lahani au kama dhamana. Tunataka Tanzania tuijenge Tanzania yetu kwa manufaa ya Watanzania wote. Igalula oye! Wangapi watanipa kura? Nataka kura za watu wote, hata uwe Chadema. Hii barabara kwani hawapiti Chadema? Hata wanaopita wanatukana hawatapita hapa hapa. Hii barabara hawapiti wa ACT. Hii barabara hawapiti wa NCCR Mageuzi. Akienda kwenye kaduka pale kana umeme, hanywi soda ya baridi. CCM oye! Na ndio maana huwa nasema maendeleo hayana chama, lakini yatasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana, mniletee madiwani wote, mniletee Venance na mimi pia mnipe kura.